لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء إلى آخر الآية. معاشر المسلمين, ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya salatul Jumua, tukiwa katika kubainisha khutba ya Kiarabu ambayo itatolewa baada ya muda mchache. Na kabla hatujazungumza chochote katika bayani kama hii, tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliyetangulia mbele za haki amsamehe madhambi yake na ajalie kaburi yake iwe bustani katika mabustani ya pepo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki, madeni, Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao na awaondolee dhiki zao. Na kila mmoja katika sisi kuna yale ambayo ameyakusudia moyoni mwake na yuamuomba Mwenyezi Mungu amtekelezee. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu apate kile ambacho amekitiliania. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayojulikaniwa katika ulimwengu wetu tunaoishi ni kuwa kila mmoja au kila nchi wana zile sharatu tariqi, wana alama za barabarani. Unapokimbia na gari katika barabara utakuta kuna alama, ima utaandikiwa kuwa slow down, kuonyeshwa ya kuwa hapo ulipofika fanya kitu fulani, au ukenda mbele utaambiwa lugha nyingine. Lugha zile zote ni messages, ni SMS ambazo waliotengeza barabara wamekusudia kumfahamisha yule anayeitumia barabara ile. Kwa kuzitumia barabara zile ndipo barabara Watu hupata amani, ajali hupungua, kwa sababu wapelekaji magari wanaoitumia barabara ile wafuata zile alama na zile ishara na yale maandishi yaliyowekwa katika barabara zile. Leo mathalan Mombasa, barabara zimebadilishwa. Kila anayekwenda mjini yajua kuwa barabara, serikali ya kaunti imekuja na mfumo mwingine, wataka barabara ukitoka mahali fulani utumie njia fulani, lakini hawakusema tu kwa mdomo. Kisha ukipita barabarani utaona kuna ishara zimewekwa kuonyesha ya kuwa ukitoka huku tumia barabara fulani. Ile yote ni kwa sababu ya kutafuta maslahi ya watu. Namna hiyo hiyo, ndugu zangu, kama ambavyo mwanadamu ana ujumbe mara kwa mara yuaupeleka, na ukiangalia katika maisha yetu sisi na Mwenyezi Mungu, kuna jumbe ambazo Mwenyezi Mungu mara kwa mara hutuletea. Angalia kwa mfano matumizi yetu ya simu. Katika simu, mitandao yote, kila mara utaona kuna meseji umeletewa, imma kuna ofa au labda kuna jambo lolote, waletewa ile messages. Ile message unayoletewa lengo ni uisome, baada ya kuisoma message ile uifanyie kazi. Basi na kwa Mwenyezi Mungu, walillahi almathalul a'la, pia Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mambo ambayo hutuletea sisi ni kama ni ujumbe, ni kama ni message yuwatuletea na yuwataka message ile tuisome na tuifanyie kazi. Tuchukue mfano wa viwiliwili vyetu. Muangalie kijana baada ya kuzaliwa, namna anavyokuwa na afya, namna anavyokuwa na nguvu, sura yake imenyooka vizuri. Kijana yule kila akiendelea waona mabadiliko katika mwili wake, mpaka hufikia mahali akatoka na ndevu, kisha hufikia mahali akaanza kutokwa na mvi. Jiulize, ni kwa nini mwanadamu huguragura mpaka akaanza kutokwa na mvi? Kisha hufika mahali akawa dhaifu. Zamani alikuwa aweza kukimbia, leo hawezi kukimbia. Zamani alikuwa aweza akala chakula chochote, leo chakula ni cha kuchagua. Zamani alikuwa aweza hili, leo hawezi. Sababu ni kuwa Mwenyezi Mungu alipotoa zile mvi, kuna ujumbe ndani yake ameutuma. Mwenyezi Mungu alipoleta maradhi, kwa mfano, zamani mtu alikuwa kila chakula chochote, cha mafuta atakula, cha chumvi nyingi atakula, cha sukari nyingi atakula. Leo imefika mahali ukienda hospitali, daktari yuakwambia vyakula vyako viwe ni vikavu, kula chakula ambacho chumvi yake iko kwa mbali, kula chakula ambacho kwamba ukinwa chai, chai yako isiwe na sukari, na ukitaka kutia sukari tumia sukari fulani. Zote zile ni ishara ambazo Mwenyezi Mungu yuakuletea kukufahamisha ya kuwa katika mwili wako kuna mabadiliko yaja. Sasa unapozielewa ishara kama zile, ndipo utakapoweza kuishi vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo katika maisha yetu kuna messages twatumiwa ndani ya simu, kuna maelezo twapewa barabarani, na kwa Mwenyezi Mungu kuna message ambazo hututumia mara kwa mara, na kila mmoja ana message ambazo Mwenyezi Mungu humtumia kila siku, kila mmoja katika sisi. Tatizo ni kwamba kuna watu message za Mwenyezi Mungu huzielewa wakazifanyia kazi, kuna wengine message za Mwenyezi Mungu hawazielewi wala hawazifanyi kazi. Lakini kila siku kuna message. Na ndipo unapoisoma Qur'an, wale walioangamizwa, Mwenyezi Mungu watu waliokuwa akiwaangamiza, kabla ya kuwaangamiza alikuwa akiwapelekea ujumbe. Wale ambao ile message waliifanyia kazi waliokoka, wale ambao message hawakuifanyia kazi Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Nikupe mifano miwili tu. Watu wa Nabii Yunus walipomuudhi Nabii Yunus, Nabii Yunus akawaambia baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Siku tatu. Kisha Nabii Yunus akaukimbia mji. Baada ya siku tatu wakaona kiwingu cheusi chaja, kiwingu cheusi. Vijana mabarobaro hawakusoma message, hawakusoma ujumbe. Walipokiona kiwingu cheusi wakasema mvua itanyesha. Wale watu wazima walipokiona kile kiwingu chaja wakasoma message, wakasema la, Yunus ametuambia baada ya siku tatu tutaangamizwa. Kile kiwingu kile si kiwingu cha mvua, ile ni adhabu Mwenyezi Mungu aileta. Wazee wakawashawishi mabarobaro mpaka wote wakaanguka, wakalia, wakaomba msamaha. Kile kiwingu kikaondoka, hawakuangamizwa. Kipi kilichowaokoa? Kilichowaokoa ni kwa sababu ile message waliielewa, na baada ya kuielewa ile message waliifanyia kazi. Twende kwa watu wa Nabii Hud, kina Ad. Ukisoma katika Suratul Ahqaf, Mwenyezi Mungu atuambia mtume wao aliwaambia mtaangamizwa. Mtume wao Nabii Hud aliwaambia nyinyi mtaangamizwa. Wale mabwana wakamteza shere mtume wao. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaangamiza akaleta vile vile kiwingu cha mvua, kiwingu kwa mbali kikawa chaja. Qur'ani yasema falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Walipoona kiwingu chaja, mji mzima, watoto kwa wazee, hawakusoma ujumbe, hawakusoma message. Walipoona kiwingu chaja wakaanza kurukaruka, jamani, mvua mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bal huwa mastajaltum, ni ile adhabu ambayo nyinyi mlikuwa mkimwambia Nabii Hudi, lete adhabu, lete adhabu. Kiwingu kikaja, watu wale wote wakaangamia kwa sababu hawakusoma ujumbe. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kabla ya kuwaangamiza watu, kwanza alikuwa akiwapelekea ujumbe, akiwapelekea message fulani. Sasa wenye akili walikuwa wakisoma ile message, wakiifanyia kazi. Wale ambao hawana akili ile message walikuwa wakiipuuza. Mwenyezi Mungu huwaangamiza. Na ndiyo kimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila jambo lililokuwa likimpitia alikuwa akisoma message iliyoko ndani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kila Ramadhani, tuchukue mfano mmoja, kila Ramadhani kuanzia Ramadhani mosi mpaka Ramadhani kumalizika, Jibril alikuwa akiteremka akiketi na mtumi wakiisoma Qur'ani. Yani Jibril yuwasoma, mtume yuwamsikiliza, mtume yuwasoma, Jibril yuwamsikiliza. Walikuwa wakisoma aya zote zilizoteremshwa kila Ramadhani, kuanzia Ramadhani mosi mpaka 29 au 30. Ikimalizika Ramadhani, Jibrili huacha kuja kwa mtume kuregelea regelea ile Qur'an. Ule mwaka ambao mtume atakufa, Jibrili alikuja mara mbili. Alikuja zile siku 15 za kwanza wakaisoma Qur'ani wakaimaliza. Na ilikuwa si kawaida, walikuwa wakiisoma kidogo kidogo, Ramadhani yaisha na Qur'ani nayo imeisha. Lakini Ramadhani hii zile siku 5 za 15 za kwanza wakaisoma wakaimaliza, zile 15 zilizobakia wakaisoma wakaimaliza. Ikawa kwa Ramadhani moja wameisoma Qur'ani mara mbili. Sasa lau ni mimi na wewe tutasema au mashallah, mara hii mambo yambadilika, tumesoma mara mbili. Lakini